Kwa muda mrefu kulikuwa na changamoto na malalamiko ya wananchi wengi kusajiliwa, kupewa namba, lakini hawakupewa vitambulisho vya taifa. Hayo malalamiko yalikuwa ya muda mrefu. Lakini katika kuhakikisha changamoto hii inatatuliwa, kwa maana wananchi wote wanapata vitambulisho vyao, serikali ya awamu ya sita ilipatia NIDA takribani bilioni 42.5 kwa ajili ya ununuzi wa kadi ghafi, ili sasa NIDA iweze kuzalisha vitambulisho kwa wananchi wote wenye sifa na kuwagawia. Baada ya kupokea hizo fedha, management ya NIDA iliandaa mkakati mahususi kwa ajili ya kufanya mass production na mass issuance, kwa maana uzalishaji mkubwa na pia ugawaji mkubwa wa vitambulisho vya taifa. Zoezi hili lililenga kwamba tuhakikishe wananchi wote aliyesajiliwa licha ya kuwa na namba, basi anapewa kitambulisho ili akitumia kwenye shughuli zake mbalimbali, kwa maana za shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Na vitambulisho hivi vilizalishwa na pia vilipelekwa kwenye level ya serikali ya mtaa, kijiji, kata na shehia. Na wakati tunaanza mamlaka inaanza kugawa vitambulisho, ulifanyika uzinduzi rasmi, ambapo uzinduzi huu ulifanyika mwezi Oktoba 2023, ambapo ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Alizindua ugawaji huo, ambao huu ugawaji sasa ndio ukaruhusu ugawaji kuendelea nchi nzima. Hadi kufikia mwezi Julai 2024, takribani vitambulisho milioni 21 kwa watu wote wenye sifa vimezalishwa na kupelekwa kwenye ngazi ya chini kabisa ya kijiji, mtaa, kata na shehia kwa upande wa Zanzibar. Na mpaka tunapozungumza sasa hivi, jumla ya vitambulisho milioni 19 tayari vitambulisho hivi vimeshachukuliwa na wananchi. Kwa hiyo ukiangalia uzalishaji uliofanyika na ID zilizochukuliwa hapo utaona kwamba tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini bado kuna bakaa ya vitambulisho milioni 2 bado vipo mtaani. Kwa wananchi ambao hawajachukua vitambulisho, nitoe taarifa kwamba kuna vitambulisho milioni 2 vipo mtaani bado havijachukuliwa. Kwa wananchi wanaweza kwenda kwenye serikali za mitaa, serikali za vijiji au serikali za kata kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Hata hivyo, pamoja na mafanikio makubwa ambayo serikali imeyapata na NIDA kwa jumla imepata ya kupeleka vitambulisho kwenye level ya serikali za mitaa, lakini bado kumekuwa na changamoto ambazo zipo. Ya kwanza nimeshazungumza, changamoto ya kwanza kwamba serikali imegharamia na imewezesha vitambulisho kufika kwenye level ya mitaa na vijiji, lakini bado kuna vitambulisho takriban milioni 2 vipo kule havijachukuliwa na vimekaa kwa muda mrefu. Lakini changamoto ya pili, kwa kuwa tulifanya mass production kubwa, kulitokea changamoto ambazo tumepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya vitambulisho vichache vimepata hitilafu, kwa maana ya vimefika mtaani au vijijini, vilivyofika kule baada ya kukaa muda fulani vikapata changamoto ya kufutika kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya aidha nyuma ya kitambulisho au mbele ya kitambulisho kwenye sehemu ya majina, namba ya kitambulisho au tarehe ya kuzaliwa. Changamoto kama hizi ni vyema kufahamika kwamba katika uzalishaji mkubwa, mass production, kwenye industry yote ya production duniani, jambo kama hili ni kawaida kujitokeza. Unapofanya mass production huwa inatokeza, huwa kuna error ambayo inaweza ikatokea ikasababisha baadhi ya product kuwa na ubora ambao hauridhishi au ubora mdogo. Na hii sio tu kwa kwenye vitambulisho. Nitoe tu mfano hata kwenye baadhi kwenye makampuni makubwa. Ishatokea kwa makampuni ya Toyota kwenye magari. Pia kuna mfano ambao unajulikana kwa watu wengi kwenye kampuni ya simu. Kampuni ya simu ya Samsung ilishatoa Samsung Galaxy Note 7 ambayo ilikuwa na shida ya kulipuka. Sasa lakini hoja inakuwa ni namna ya kudili na hilo jambo litokea. Namna ya kudili na jambo kwenye production huwa tunaita product recall. Unaitisha zile product kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto. Kwa hiyo kwa upande wa NIDA au kwa upande wa Vitambulisho vya Taifa, vitambulisho ambavyo mpaka sasa hivi tumeweza kuvibaini na taarifa tulizo kupokea, kuna vitambulisho 21,224. Hivi ndio vitambulisho ambavyo vina shida, vitambulisho 21,224. Sasa ukichukua hii takwimu ya vitambulisho 21,000 Na vitambulisho vyote vilivyozalishwa kwenye mass production takriban milioni 21.3 kwa percent, na maana hii ni asilimia 0.09 ambayo ni pasenti ndogo ukilinganisha na uzalishaji mkubwa uliojitokeza. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, ikitokea kwenye production kuna changamoto kama hizi, njia pekee ni hiyo product recall, unaita product ambazo zina matatizo. Kwa hiyo tulishatoa taarifa kwa wananchi kwamba kama mwananchi ana kitambulisho chenye changamoto hiyo, basi anatakiwa akirejeshe NIDA ili NIDA waweze kuzalisha kitambulisho kingine ambacho hakina tatizo hilo, na mwananchi apewe kitambulisho ambacho kina ubora na atakaa nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumekwisha wafahamisha wananchi hatua za kuchukua wanapobaini changamoto hizi, lakini nitumie fursa hii kutoa rai kwa wananchi, kwa mwananchi yoyote ambaye kitambulisho chake kimechapishwa katika awamu hii, tuzalisha vitambulisho vingi na kugawa kwa umma, kwamba endapo atabaini kuwa kitambulisho chake kina hiyo changamoto ya kufutika, akirudishe ofisi yoyote ya NIDA au ofisi yoyote ya kata au ofisi yoyote ya mtaa au ofisi yoyote ya kijiji, kwa sababu tayari kwa upande wa NIDA tushapeleka maelekezo kwenye ofisi zetu zote namna ya kushughulikia hali kama hii, kwamba mwananchi anaporejesha kitambulisho chake na kuzalisha kitambulisho kingine, hakutakuwa na gharama yoyote ya mwananchi kulipia kitambulisho kipya. Kwa wananchi watarudisha vitambulisho vyenye changamoto, vitafanyiwa kazi na watarudishiwa vitambulisho vyao ambavyo vina ubora kamili bila wao kuingia gharama yoyote. Kwa wananchi wasisite kurudisha vitambulisho vyenye changamoto kwa sababu hakutakuwa na gharama yoyote kwa mwananchi. Kwa wakifika pale wanapeleka, wanakabidhi kwa mtendaji wa mtaa, wa kijiji au wa kata au afisa wa NIDA, au kwa upande wa Zanzibar kwa share wanakabidhi hivyo vitambulisho. Mpaka sasa hivi vitambulisho ambavyo vimepata changamoto hiyo ni jumla ya vitambulisho 21,000 peke yake. Kwa kuwa kumekuwa na upotoshaji mwingi kuhusu ubora wa vitambulisho vya taifa kutokana na changamoto iliyojitokeza, lakini naomba nitoe ufafanuzi kwamba vitambulisho vya taifa ubora wake unakidhi ubora wa kimataifa, na vitambulisho vyote duniani lazima kuna ubora unatakiwa ukidhi kabla ya kuweza kufanya production. Kwa hiyo nitoe ufafanuzi na pia niwahakikishie wananchi kwamba vitambulisho ambavyo vimezalishwa na NIDA ni vitambulisho vyenye ubora mkubwa sana, na hivi vitambulisho vimedesigniwa au vimetengenezwa kukaa miaka 10 na zaidi, kwa sababu material inayotumika pia ni material ambayo inawezesha kitambulisho kiweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kulikuwa na upotoshaji, lakini ufafanuzi ni kwamba NIDA imetoa vitambulisho ambavyo vinakidhi ubora wa kimataifa. Kama mamlaka hatuwezi kukaa kimya, lazima tuweze kuona nini ilikuwa chanzo cha tatizo ili sasa tuweze kutatua au kurekebisha tatizo hilo lisiweze kujirudia. Kwa sasa hivi wataalamu, kwa maana wataalamu wa mashine, wataalamu wa kadi na wataalamu wa malighafi za kuzalisha kadi, kila mmoja kwa wakati wake anafanya.